Ameanza kutubu, kaguswa kwenye mshono, kaguswa pabaya, anapiga kelele, "Oh, mmenifungulia kesi, kesi ya economy, hiyo kesi haitonifanya kitu, sijui nini na nini na nini." Sasa kama haitokufanya kitu, situlie, kuwa mpole, si haina kitu, haikutishi, utaishinda. Tulia, kuwa mpole. Kuona kama umeguswa pabaya, ndio maana muda wote upo na kelele tu, "Watanifanya kitu, hii kesi." We tulia, twende kwa mujibu wa sheria, mdogo mdogo, na nikuahidi tu, ukiendelea kuna email 5,000 za kukuripoti wewe kama unaisha na mambo ya siasa, uchochezi wa kisiasa huku Afrika. Email 5,000 hiyo ni ahadi nakupa. Sasa huku unakabiliana na kesi kwanza hii ya uchumi unapambana nayo, hujaimaliza, una email 5,000 za kukuripoti wewe unajihusisha na mambo ya siasa. Kama utaendelea na uchochezi wako, Trump hataki watu, Trump hataki wageni tena, pamejaa Marekani. Sasa wewe utaenda wapi? Yaani na situation alafu kesi ulionayo na situation na hali ya nchi ya Marekani ulivyokuwa, lazima amekugusa pabaya sana. Tunajua hali ya nje, tunazijua na sisi tumeishi nje. Hali za nje tunazijua. Kwa kwenye hali ambayo ipo Marekani na kesi ulionayo aise, na kabla hujaimaliza kuna emails 5,000 za kuja kukuripoti mimi na mashabiki zangu mpaka uache uchochezi. Oh, Mama Samia. Sasa matusi ya nini? Mbona hujatukanwa? Asila nini na nini? Matusi ya nini? Wewe unayaweza? Twende mdogo mdogo kwa mujibu wa sheria. Utatubu tu bila dhambi. Sasa unaanza kutubu huko, unaanza kupiga kelele. Maana umeguswa pabaya kwenye mshono. Piga ya kichwa. Uta.